Pale kwenye benchi lao la ufundi hawana mtu, na kama wametafuta makocha wote wamewakosa, huu ni wakati wa kumuemail Roman Folz aje. Folz ana kibarua. Sasa
Huyu Folz ambayo nyinyi mmemshinda, ambaye mmemtimua,
Yanga ni kubwa sasa. Yanga ni kubwa. Unajua kuna nyakati muongee ukweli. Wewe una elimu ya ukocha. Kwa mechi ilivyokuwepo unamtoa vipi Morris Abraham? Unamwacha vipi Neo Maema uwanjani?
Mwingine Chasambi, lakini
Sasa huyo Chasambi sijui ndo amemtolea Morogoro. Kwa sababu mimi msimu mzima nakuja kwenye mechi za Simba. Hakuna mechi hata moja nimemuona Chasambi ameanza msimu huu. Kama mnaijua ni nyie. Sasa unamleta vipi mtu ambaye hana game time ya kutosha? Unamtoa mtu gari limewaka Morris Abraham. Pale walifeli pakubwa. Angalia chance aliyokosa Mpanzu. Jana kipindi cha kwanza kuna mchambuzi aliandika chance aliyokosa Dube hii haijitokei tena kwenye mechi kubwa kama hii. Lakini leo mmeona chance aliyokosa Mpanzu, mmeona chance aliyokosa huyo Morris Abraham, mmeona chance aliyokosa huyo Jonathan Sowah. Nacheka.
Akaingia jioni bwana.
Kakosa. Yaani hizo umeingia jioni, umeingia asubuhi, ili alijalishi bwana, sisi tumefurahi.
Ila usajili hajaufanya meneja Pantev, nikafanya kocha Fadlu.
Huyo meneja Pantev ni nani? Mimi leo nilikuwa namuona Matola. Sikuwa namuona yeye. Kwa hiyo namjaji Matola. Huyo Pantev kama ni kocha wenu wa WhatsApp wa kwenye mitandao sijui. Head coach alikuwa pale ni Matola. Kwa hiyo naongelea Matola alikuwa mawapi. Swala la Pantev amesajili hajasajili. Kibongo bongo timu zinasajiliwa na uongozi, hata Yanga pale kwetu.
Karibu Bido Studio inayopatikana mtaa wa Samaki Samaki Ihumwa jijini Dodoma. Tunarusha movie mbalimbali, tunaweka programu zote za kompyuta, tunapiga window kwenye kompyuta pamoja na kuweka nyimbo za aina mbalimbali za kale na za sasa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0744360662 na 0782542006. Nyote mnakaribishwa Bido Studio kwa huduma mbalimbali za nyimbo pamoja na programu za kompyuta, bila kusahau na kuweka window kwenye kompyuta yako. Nyote mnakaribishwa.